Berhaneyesus from Addis Ababa.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
President of the United Republic of Tanzania, as our Kenyan neighbors they say, all protocols observed.
kama majirani zetu wa Kenya wanavyosema itifaki imezingatiwa, nami nitasema hivyo hivyo, itifaki imezingatiwa.
I'm here on behalf of
Nipo hapa kwa niaba ya AMECEA kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais kwa kuitikia wito wetu kuwa nasi, lakini pia
AMECEA to thank you sincerely for coming to be with us and also to share our concern as we are deliberating these days on the environmental impact on integral human development.
kushirikiana nasi kuhusu masuala tuliyojadili hapa wakati tukitoa maazimio kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi katika maendeleo ya binadamu.
As you rightly stated, we cannot separate the human person as a body or as a spirit.
Kama ulivyosema hapa, hatuwezi,
The human person is one body and spirit.
binadamu ni mmoja, hatuwezi kumtenganisha. Binadamu ana mwili na roho.
And so when we speak about environmental human development, we also speak at the same time of the importance of the human person.
Vivyo hivyo, tunapozungumzia mazingira na maendeleo ya binadamu, tunazungumza masuala hayo tukionyesha umuhimu wa binadamu,
Ecology without the human aspect cannot go separately.
kwa sababu ekolojia haiwezi kuwepo bila binadamu, vyote viko pamoja.
They are intertwined. And so we thank you also for quoting both from the Holy Bible and also from the Holy Quran, which both state on the importance of the divine origin of the human person,
Kwa hiyo tunakushukuru pia kwa kunukuu Biblia Takatifu na Korani Takatifu, ambavyo vitabu vyote kwa pamoja vinaonyesha umuhimu wa chanzo cha maisha ya binadamu, lakini
and that both also give to their faithful commandments, not only to follow the laws of God, but also human solidarity and human love.
pia amri ambazo waumini wanapewa kufuata maagizo ya Mungu, lakini pia umuhimu wa mshikamano na upendo miongoni mwa binadamu.
And at the same time, we would like to thank you also for remembering us that whatever this august assembly is going to come up
Lakini pia tunapenda kukushukuru kwa kutukumbuka, kwa kutukumbusha kwamba yale maazimio yatakayotolewa na mkutano huu yatajumuishwa
will be integrated to the resolutions, into the policy of this great country, Tanzania.
katika sera za nchi hii kubwa Tanzania.
We want to express our gratitude to you to be with us, and also we want to express our gratitude to all
Tunakushukuru sana kwa kuwepo nasi hapa, lakini pia tunataka kutoa shukrani zetu
Tanzanian people, to your government, your ministers, for the warm welcome we have
kwa Watanzania wote, kwa serikali yako na mawaziri wako kwa makaribisho mazuri tuliyoyapata hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Dar es Salaam and Tanzania. And as you said, may God bless Tanzania, may God bless AMECEA.
Na basi Mwenyezi Mungu abariki Tanzania na aibariki AMECEA.
Thank you.
Asanteni sana.
Tunamshukuru sana, tumpigie makofi kardinali wetu wa Addis Ababa.
Pale.
Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa hotuba yake aliunganisha malengo ya maendeleo endelevu na malengo ya Umoja wa Afrika, na makao makuu ya Umoja wa Afrika kwa Tanzania yako nchi gani? Mji mkuu wa Ethiopia ni makofi. Tutakuwa na utaratibu wa picha.